Niliosoma nao wengi wananijua kama rais wa off campus. Nimemsikia Zitto anasema niligombea ubunge, urais nikashindwa, kana kwamba nimeshindwa mitihani. Sikuwahi kushindwa mitihani mie, lakini nilipata umaarufu kwa kuwatetea wale waliokuwa wanaishi nje ya chuo. Leo tuna mabweni ya Mabibo na tuna mabweni ya Magufuli. Wakati ule 70% ya wanachuo walikuwa wanakaa nje ya chuo, na adha ilikuwa kubwa kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wengine mnakuja kuiona Dar es Salaam kwa mara ya kwanza katika maisha yenu. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru Watanzania kuendelea kulipa kodi kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao maskini, na mimi ni miongoni mwao. Na kwa hiyo tawi hili ni tawi muhimu sana la kuunganisha wanachuo na raia wanaozunguka eneo hili. Sasa mambo ya siasa haya na taaluma ni mambo magumu kidogo. Wakati mmoja unatakiwa uwe mwanataaluma huru, na kuwa huru sio kwamba huna upande, namaanisha haimaanishi kwamba huna upande. Unakuwa huru kwa maana ya kuwa na msimamo, alafu pia lazima pia usimamie maslahi ya chama chako. Na leo sasa nawaona makada ambao tuko hapa, mpaka Profesa Kimambo yuko hapa, imebidi uchukue uamuzi mzito kidogo kuwa hapa. Yuko hapa kama Kimambo mwenyewe, sio kama kiongozi wa chuo. Na tumesha hivyo. Na msomi ni vizuri ukajua kutenganisha wakati gani ufanye kazi gani. Kwa hiyo napenda kuwapa salamu kutoka kwa mwenyekiti na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye naye kasoma hapa shahada ya kwanza na ya tatu. Kwa hiyo msione haya kujitambulisha kama wana CCM, kwa sababu wana CCM wanaotokana na vyuo vya umma ni wana CCM ambao wameonyesha uwezo wa kuongoza taifa letu. Na msibabaike kwenda kwenye vyama ambavyo havina matawi, havina mabalozi, havina rekodi yoyote. Havina sera, maamuzi ya viongozi wake hayatokani na vikao kama mlivyosikia. Vikao vyao ni mitandao ya kijamii. Vyama hivyo vinaweza vikatusaidia kutuchangamsha, lakini haviwezi vikaaminika kupewa nchi kuiongoza. Na wana bahati mbaya, awamu ya tano imewadhihirishia kwamba hawana lolote. Hoja zao zimepwaya, wamechoka. Kwa swala la kuwapa uongozi, uwe wa mtaa, uwe wa kitongoji, uwe wa kijiji, uwe wa kata, kwa maana ya udiwani au ubunge, wacha urais, hawana sifa ya kuongoza. Kwa sababu chombo cha kisiasa cha uongozi ni chama cha siasa, na chama cha kisiasa unakipima kwa idadi ya wanachama wake, uwezo wa viongozi wake, mifumo ya uongozi wake, mtandao wa wanachama nchi nzima, sera na itikadi na falsafa ya chama hicho, na rekodi ya kihistoria ya viongozi wake. Kwa bahati mbaya, miaka 20 baada ya vyama vingi, hakuna chama ambacho kimefikia hatua ya kuridhisha ya kukabidhiwa mamlaka. Sasa kama wasomi waambieni wasiwe na haraka kujenga chama kikawa taasisi, kikaaminika, kikawa na mtandao wa wanachama. Si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tunahitaji vyama, na nadhani njia rahisi ni hivi vyama kufa, Alafu vikazaliwa upya. Nadhani njia rahisi sana hii. Kwa mwanasayansi anaweza akawa na nadharia pia ya kifo wakati mwingine kizuri. Na mimi nawahakikishia vyama vya ubabaishaji vyote vitakufa, na vyama vyenye sera, itikadi, msimamo na uongozi madhubuti vitazaliwa ili viweze kushindana na CCM. Kwa hiyo tunachohangaika nacho hapa sio kwamba kuna vyama vya ushindani. Tunahangaika na kuwa na vyama vya uchochezi na upotoshaji. Na dunia sasa hivi mnaweza mkawa na wachochezi nje ya nchi, lakini wanabebwa kwenye makwapa ya wanasiasa uchwara ndani ya nchi. Tena kasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, aje aanze darasa kuhusu ubeberu. Ama alikuwa anaangalizia mitihani au alikuwa anasomea kushinda mitihani? Ni aibu mtu aliyehitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam aseme ubeberu haupo. Ubeberu haupo. Mtu kasoma chuo kilichoanzishwa na Mwalimu Nyerere, adui wa ubeberu, shujaa aliyeshinda ubeberu. Tumepeleka majeshi tukashinda ubeberu Afrika Kusini. Leo tuna heshima hapa, tumewahifadhi wapigania uhuru. Vita ya kupambana na wakoloni ni vita dhidi ya ubeberu. Halafu mtu anajiita msomi, tena kiongozi mkubwa wa chama, na anajiita kiongozi mkuu, anasema ubeberu haupo. Ubeberu haupo. Ubeberu haupo. Sasa tukikuita wewe ni kibaraka wa mabeberu utakataaje? Vijana mkianza kukana historia ya taifa letu, mtafanya usaliti, hasa nyinyi mliosoma. Kama sio ubeberu, utumwa usingekuwepo. Kama sio ubeberu, ukoloni usingekuwepo. Kama sio ubeberu, Lumumba asingeuawa kinyama. Kama sio ubeberu, Nkrumah asingepinduliwa. Na hapa Mwalimu alinusurika chupuchupu kwa sababu alikuwa ana akili na ana mfumo wa kuwategemea Watanzania na kuwahamasisha ili walinde nchi yao. Mapambano dhidi ya ukaburu yalikuwa ni mapambano dhidi ya ubeberu. Halafu mtu anasema hakuna ubeberu. Na nasikia mtaalamu siku hizi wa kupima akili anasema mimi zimeshuka mpaka 50. Mimi nilikuwa na tani ngapi ya akili? Tani ngapi mpaka ujue zimebaki 50%? Eti tujadili hoja, tusijadili watu. Tuwajadili watu wanaotupotosha na kutusahaulisha historia yetu. Kwa nini tusiwajadili watu ambao wamekuwa vibaraka wa mabeberu na wanataka kukwamisha juhudi za nchi hii kujikwamua kiuchumi? Kwa nini tusiwajadili? Ukishakuwa kiongozi ukibaka utajadiliwa. Ukiwa mwongo utajadiliwa. Ukiwa mla rushwa utajadiliwa. Ukipenda maisha ya anasa kuliko watu unaowaongoza utajadiliwa. Ukiwa mwongo utajadiliwa. Ukiwa mchochezi utajadiliwa. Tutajadilije maswala bila kujadili watu bwana? Rushwa sio swala. Ni swala muhimu, sio tatizo kubwa. Na wala rushwa sio watu.
Sasa utajadilije rushwa bila kuwajadili wala rushwa? Utajadilije ubeberu bila kuwajadili vibaraka wa mabeberu? Wacha kununuliwa na mabeberu, wacha. Ndio ujumbe wangu mie. Nitakujadili mpaka uache kuwa kibaraka. Wacha kupotesha watu kwa nadharia za kiuchumi, uchwara. Nchi hii ikiwa haina uchumi imara wa kujitegemea, inaweza ikawa na utulivu tulionao? Hivyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunaviendeshaje kama uchumi umekufa? Tanzania ni moja ya nchi ambazo zina utulivu. Tunalinganishwa na nani sisi hapa? Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo pengo la walionacho na wasionacho ni dogo, linahimilika, ambapo mtoto wa maskini anaweza akaenda shuleni akasoma. Tunayo matatizo makubwa, lakini tumejipanga kuyakabili sisi wenyewe. Tanzania ndio nchi pekee ambayo rasilimali zake sasa hivi zinaogopwa kama ukoma kwa watu wale ambao wamezoea kuzipora. Katika mazungumzo hayo sisikii hao wachumi wakioanisha mapambano dhidi ya uporaji wa rasilimali zetu na maendeleo yetu. Kazi ya kuzuia wezi wa dhahabu yetu ni ndogo, ni ndogo. Tanzanite mnasikia waliokuwa wamezoea kusafirisha, waziri ameshawaambia wale waliozoea kucheza na dhahabu zetu na Tanzanite zetu watafute kazi nyingine, vinginevyo ama watafilisiwa na watafungwa. Matarajio yangu ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitaendelea kuimarisha hili tawi na kitaendelea kuzalisha maraisi, mawaziri wakuu, makatibu wakuu wa CCM miaka nenda miaka rudi.